Sugu, uko vizuri?
Yes, sir. Salama, namshukuru Mungu.
Hali ya hewa ya Arusha umeionaje?
Hali ya hewa ni nzuri, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ulivyoona kibaridi kinapuliza, lakini kijua kinawaka. Hii ndio staili za Arusha. Kwa hiyo kikubwa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu ambao wanapotosha sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini naamini kwamba kupitia ninyi mtatusaidia. Hali ya Arusha mnaiona, jua linawaka. Mimi naamini leo kitapigwa, hakuna namna,
Haikwepeki leo.
lazima kipigwe, hakuna namna. Tumepambana sana na hii mechi, nafikiri historia yake inajulikana. Ni mechi ya tatu ambayo ya kiporo hii. Mechi ya kwanza tulipangiwa kucheza Tabora, yakatokea maandamano yaliyotokea, mechi ya kuchezeka. Ya pili ikapangwa ratiba, kwa bahati mbaya ikaja kukutana na mashindano ya nini ya kimataifa. Ya tatu tukapangwa tena, tukatoa nauli zetu kuja Arusha, mvua ikanyesha, mechi ya kuchezeka. Lakini mechi hii mimi naamini kwamba leo lazima kipigwe, leo lazima kipigwe, hakuna namna.
Leo kinapigwa. TRA ni wapinzani wagumu, wanakuwa wakifanya vizuri katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Hamhofii, lakini pia Young Africans alishindwa kuchukua alama tatu, Singida pia alishindwa kuondoka na tatu hapa juzi.
Ya moja katika timu ambayo imeonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC, TRA. Tunaheshimu kama timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC, lakini hizi ni Simba. Azam wataja wengine, Dar es Salaam Africans wataja wengine, hii ni Simba. Ni timu ambayo ina malengo yake mwaka huu na target yake kuhakikisha kwamba inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kilichotuleta hapa Arusha, tunajumuika na wana Simba Arusha ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupata pointi tatu. Mimi naamini kwa namna ambavyo nilivyomsikia msemaji wa klabu ya Simba anazungumzia maandalizi ya Simba. Sisi kama mashabiki tuandalie, tunazungumzia upande wetu. Mimi nafikiri waandishi kwamba mmekuwa mashahidi upande wetu, mashabiki tumejiandaa vizuri, wengine tumesafiri, wengine wako hapa Arusha, tunaungana kwa pamoja, tutakwenda kutimiza majukumu yetu, kwenda kuipa support timu. Lakini inshallah kwa maandalizi ambayo mwalimu Steven Barker namna ambavyo alivyoandaa timu, mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri dhidi ya TRA.
Kwa hiyo ni uhakika.
Yes. Huyo ndio shabiki anatakiwa awe. Na mwanadamu wote mwenye akili timamu anatakiwa uishi kwa matumaini makubwa, kuamini katika kile kitu ambacho unafanyaje, unachokiamini. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu, naamini namna ambavyo maandalizi yake ilivyo. Inshallah mimi naamini kwamba inakuja kuchukua pointi tatu dhidi ya TRA.
Shukrani sana.
Asante sana.